Mvutano umeanza kuibuka katika ulingo wa siasa nchini Kenya kufuatia matamshi tata kutoka kwa baadhi ya wanasiasa wanaomuunga mkono Rais William Ruto. Walidokeza uwezekano wa kuiba kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Kauli ya mwakilishi wa wanawake kaunti ya Wajir Fatuma Abdi Jehow kwamba kura zitaibwa ili kuhakikisha rais anarejelea mamlakani imeibua mjadala mkali kuhusu uhalali wa mchakato wa uchaguzi nchini.
Maneno ya His Excellency the President, sisi maneno yetu ni mafupi tu, tunasema tu two term, ama kuna maneno ingine two term, sio? Si tunaongojea tu debe iletwe, hata kama hatutakuwa na votes tutamuibia, hiyo si siri.
Waruke juu, waende chini, waende kando, hakuna penye Ruto anaenda. Ama ni aje? Si mnajua wale wanajifanya wanafikirianga lazima wao tu ndio waongoze nchi.
Wewe ni rais wa Kenya uliyechaguliwa kamili, na hakuna rais nusunusu. Kalia hiyo kiti vizuri, second term utaingia, second term utaingia rais kama stima.
Mbunge wa Saboti Caleb Amisi amelaani vikali matamshi hayo ya Fatuma Jehow, akisisitiza kuwa madai kama hayo hayana nafasi katika enzi mpya ya siasa. Amisi alieleza kuwa kizazi cha sasa cha viongozi na wapiga kura, hasa vijana wa Gen Z, hawatakubali wizi wa kura na wako tayari kupambana vikali na vitendo vyovyote vya kuhujumu demokrasia. Aliongeza kuwa demokrasia ya Kenya sasa ni imara na hila za zamani hazitafaulu tena.
Tunaambia Farouk Kibet, wamama wamekataa, wajakataa, wamekataa, wajakataa. Tunasema kama uko na pesa umeiba, tunakungojea. Waluhya have no deficiency of leaders.
Wakenya kutoka sehemu mbalimbali za nchi wameonyesha hisia zao tofauti za kutoridhishwa na matamshi hayo, wengi wakielezea masikitiko na hofu kuhusu mwelekeo wa siasa za taifa.
Wenyewe wamejitokeza wazi na wamelipua siri mapema. Kumbe hawa vijana wamewafinya mpaka wameamua kutambua siri mapema. Wametambua siri kina Oscar Sudi, mama anaitwa Patuma, mimi namuita Patumas, nampandika hiyo anaitwa Patumas, na mama ambaye amezaa anasema tu kwa TV anasema ati wanaenda kuiba kura. Na mimi leo acha nimwambie na mnyoshe kitole ya lawama mapema, mkijaribu Patuma kura hata moja ipotee, tunaenda kulinda sisi wenyewe.
Wananchi wanataka viongozi wawajibike na wanaitaka Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ichukue hatua madhubuti kulinda uhalali wa uchaguzi ujao. Kwa kujibu, IEBC imetoa taarifa kali ya kulaani matamshi hayo, ikisisitiza dhamira yake kuendesha uchaguzi huru za haki. Tume hiyo ilisema ninavyonukuu, IEBC inasikitishwa na kauli zinazohusu wizi wa kura nchini. Kauli kama hizo ni za kiholela na hazikubaliki katika jamii ya kidemokrasia kama yetu, na tunahimiza Wakenya wazipuuze na kujitenga nazo.
Macho sasa yanaelekezwa kwa viongozi na taasisi husika kuhakikisha kuwa demokrasia inalindwa na wananchi wanapata imani kabla ya mwaka wa 2027. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.